Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama alitunuku nishani kwa watumishi mbalimbali wa vyombo vya ulinzi na usalama 893 katika sherehe iliyofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, Ikulu, Dar es Salaam. Sherehe hiyo ilihudhuriwa na wawakilishi watatu kutoka Jeshi la Polisi, akiwemo Mkuu wa Jeshi la Polisi Afande Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro akiwakilisha watunukiwa 123. Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi kwa kutumia madaraka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama chini ya kifungu cha 4 cha Sheria ya Shughuli za Rais sura ya 9 toleo la urekebu la mwaka 2002 kama ilivyotangazwa katika tangazo la serikali namba 803 la tarehe 3 Disemba 2021 na taarifa ya kawaida namba 2229 ya tarehe 3 Disemba 2021 ametunuku: 1. Nishani ya miaka 60 ya uhuru watunukiwa watano, nishani ya utumishi uliotukuka watunukiwa 58 na nishani ya utumishi mrefu na tabia njema watunukiwa 60. Sifa za nishani. Nishani ya miaka 60 ya uhuru. Watunukiwa nitakapowasoma mtasimama. Mtunukiwa wa kwanza ni Kamishna wa Polisi Liberatus Materu Sabas. Mtunukiwa wa pili ni Kamishna wa Polisi Mohamed Haji Hassan. Mtunukiwa wa tatu ni Naibu Kamishna wa Polisi Maria John Nzuki, na mtunukiwa wa nne ni Kamishna Msaidizi wa Polisi Paul Amulike Sanga. Sifa ya nishani hii. Nishani ya miaka 60 ya uhuru imetunukiwa kwa majeshi ya ulinzi na usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo imetolewa kwa maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, maafisa wakaguzi na askari wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na maafisa wa Idara ya Usalama wa Taifa wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara.